Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, imekuwa ni bato rasmi, yani imekuwa ni mashindano moja kwa moja kati ya ZUCHU na MBOSSO, kama unavyoelewa kwamba wabongo ndo vitu vyao hivyo. Jambo la kushindanisha bwana ni jambo ambalo ni la kawaida kabisa kwa wabongo, na hicho ndicho ambacho amekionyesha baada ya ZUCHU kuperform katika siku ya wananchi Yanga pale uwanja wa Mkapa, yani uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na performance ya ZUCHU tunaona pia upande wa pili tumeona kwamba wadau wamekuwa wakishindanisha na show ya juzi ambayo MBOSSO aliifanya on stage. Basi watu wanataka kujua kwamba nani ambaye amemfunika mwenzie, kwa sababu hata ukitazama tu the way ambavyo ZUCHU alipopanda jukwani ilikuwa imeonekana kabisa kwamba alikuwa amepania. Kwa hiyo wadau sasa wanataka kujua nani ambaye amefanya vizuri zaidi kutokana na jinsi ambavyo walivyotazama show zote mbili.
I'm a fraction of myself. Running.
Bwana, kwa mfano hapa kuna watu wengi sana, kuna baadhi ya watu bwana wamemsapoti ZUCHU, kuna watu wamemsapoti MBOSSO kwamba MBOSSO alichokifanya Simba Day ni bora zaidi kuliko hiki alichokifanya ZUCHU siku ya wananchi, na wengine wanadai kwamba alichokifanya ZUCHU siku ya wananchi ni bora zaidi ya kile ambacho amekifanya MBOSSO juzi katika siku ya Simba Day. Hapa kinachozungumziwa zaidi ni performance jinsi ilivyofanyika, ubunifu na mambo mengine kadhaa ya extra au vipi bwana. Pia vile vile bwana ni kwamba wadau mbalimbali tumeona wakiwa wanaweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano tukimzungumzia mtu kama Niffer, Niffer bwana, yeye moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti kipande cha show ya ZUCHU kisha akaweka maneno yafuatayo.
Crave for a ray of sunshine.
Niffer anasema kwamba bwana, linapokuja swala la sauti live performance, ZUCHU is the baddest. Niffer ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba katika swala zima la sauti kwenye kuperform live, bwana ZUCHU ni mbaya sana, yani yuko vizuri.
Maybe the thunder won't even let us reach the
Lakini pia kuishia hapo, Niffer akaendelea kusema kwamba and she proven that she's the best to ever do it period.
We are gonna run.
Huyo ni Niffer, mfanyabiashara maarufu kabisa jijini Dar es Salaam, amesema kwamba ZUCHU ameprove au amethibitisha kwamba yeye ni mkali na ni bora zaidi ambaye ameshawahi kufanya hivi vitu vya kuperform kwisha kazi. Mambo hayo. So kwa kifupi ni kwamba Niffer yeye kwa upande wake amempongeza ZUCHU kwa performance ambayo ameifanya. Kwa mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba karata ya Niffer ipo kwa ZUCHU. Yaani Niffer yeye amemwaga maua yake moja kwa moja kwenda kwa bibie Zuhura.
Run the night away. Now we
Lakini pia vile vile msemaji au afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amekuja kuzungumza jambo pia kuhusiana na show ya ZUCHU. Ameandika kwamba bwana, niliposema tofauti ya msanii wa harusi na msanii mkali wa uwanjani, naamini mmeiona. ZUCHU ni top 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 performer kubwa babake. Amemaliza hivyo Ally Kamwe. Kama unavyokumbuka kwamba siku ya juzi Ally Kamwe alikashifu show ya MBOSSO katika siku ya Simba Day akidai kwamba ile ilikuwa ni show ya misukule, na leo bwana amekuja kuonyesha kwamba show ya ZUCHU ni bora zaidi. Lakini pia baada ya kuposti hivyo ni kwamba Ally Kamwe akasindikiza na caption nyingine hapa chini akiwa ameandika kwamba ZUCHU anafanya balaa kubwa sana hapa katika kiwanja cha Mkapa.
My whole life. We got a long ride.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna peji nyingine za udaku huko mtandaoni. Kwa mfano kuna peji hapa amekuja ameweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu wakaposti screenshot ya caption inayosomeka kwamba ZUCHU kapania.
If there is nothing there.
Kwa jinsi ambavyo ZUCHU alivyokuwa na heka heka katika show hizi bwana, wadau wanakuambia kwamba anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepania kuonyesha jambo ili mradi tu asije kaonekana dhaifu akilinganishwa na show aliyoifanya MBOSSO.
Lakini Haja the Incredible amekuja na pia amepost, amesema bwana, show ilikuwa imeisha hapo kipindi ambapo Dvoice alivyosema kwamba wapinzani kazi ni kuchamba tu kuchukua ubingwa. Zuchu tena amerudi kufanya nini? Hicho ni kitu ambacho Haja the Incredible amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hapa chini katika caption pia akaongezea ujumbe akasema kwamba bwana, muda wa kushukwa jukwaani kwa wasanii wetu ni tatizo. Hizi show za mpira muziki kidogo tu, ikiwa ndefu sana inaboa. Kuna raha yake pia msanii kuondoka jukwaani wakati watu bado wana hamu na wewe.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini pia hapa kuna comment hapa ya mdau amesema kwamba bwana, kwa heshima kwake Zuchu show ni kama vile half time ya Super Bowl huko Marekani, ameileta hapa Bongo. I say Zuchu amefanya kitu bora.
Embrace the pain when
Haya, sasa tukirudi kwa upande wa pili bwana, ni kwamba kuna wadau hapa wamekuja wameuliza kwamba bwana Mbosso alikopi idea kwenye movie, lakini Zuchu amekuja na ubunifu. Hiyo ni peji nyingine wamekuja kulizungumzia hilo swala wakiwa wameandika hapa chini kwamba bwana, mpaka sasa hivi ni kwamba pointi ambayo Zuchu amemzidi Mbosso ni moja tu, ubunifu. Tukiweka ushabiki pembeni, huu ndio ukweli kuhusiana na intro ya Zuchu ukilinganisha na intro ya Mbosso. Zuchu amebuni kitu chake kwenye kuingia kwenye stage. Aliingia ndani ya kitu fulani hivi kama boga, baadaye hilo boga likafunguka, Zuchu akatoka ndani yake. Je, ubunifu huu ulishawahi kuuona sehemu gani? Kama ipo itaje. Kuhusiana na Mbosso katika suala la ubunifu na wa intro alituangusha kidogo, kwa sababu alichokifanya yeye ni kutumia idea ya movie ambayo inafahamika kwa jina la Mad Max Fury Road, ila katika suala la kukopi na kupesti alipatia sana.
Yeah,
Aidha, performance ya Mbosso Simba Day ilikuwa kali sana kuliko ya Zuchu, hilo liko wazi. Mbosso alipiga performance kubwa sana na aliandika historia kubwa sana katika maisha yake, na ndio maana alisema pointi ambayo amezidiwa na ndio maana tumesema kwamba pointi aliyozidiwa na Zuchu ni moja tu kwenye swala zima la creativity na ya kuingia na si kingine. Lakini pia huku upande wa pili kutoka Khan FC, timu ya Mbosso wanakuambia kwamba bwana, ladies and gentlemen, ngoja tu tuwatambulisheni kwamba mkali wa show za live ni Mbosso. The stage will never be the same again, yani kwamba jukwaa haliwezi likawa lile lile iwapo kama Mbosso akiperform.
Need to leave in no time.
Lakini pia huku kuna watu huku wameanzisha mijadala kwamba Zuchu na Mbosso nani amefanya show kali, lakini huku kuna bidada anaitwa Miss Reni. Miss Reni yeye bwana amekuja ameandika kwamba bwana, mwamba kabisa ni Mbosso. Mbosso amefanya kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukirudia tena au akalingana naye kwenye ubora. Alisimamisha nchi, lakini leo hatujaona hilo kutoka kwa Zuchu. Mbosso alifanya maajabu siku ya Simba Day. Mbosso apewe maua yake, mwamba kabisa. Huyo ni Miss Reni amekuja kuweka maoni yake hayo kuhusiana na hizi show mbili ambazo ameziona na amesema kwamba yeye yuko upande wa Mbosso. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.